Tazungumza na huyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo twazungumzia mambo ambayo kwamba yavunja swala, yaharibu swala. Haya ni mambo ukiyafanya ndani ya swala, swala yako inakuwa batil. Swala kuna kusihi ile swala na kuna kutakabaliwa swala, na kinyume chake ni kutosihi au kutotakabaliwa. Masala ya kutakabali haya ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukaidhania ile ambayo uiona wewe hii haitakabaliwi, Mungu akaitakabali, kwa sababu haulizwi alifanyalo, ila yeye mwenyewe pia ametuelezea, innama ataqabbalu salata mimman tawadha'a li'azamati wa lam yastatilla ala khalqi wa qata'a naharahu fi dhikri. Mimi natakabali swala ya mtu kwa yule ambaye kwamba atakuwa na tawadhu'i kwa huko, yani hajioni mkubwa kwa kujua yeye ana mkubwa ni Mungu. Ikishakuwa wewe wakubali Mungu ni mkubwa wako, wewe saa zote wajiona wewe ni mdogo, kwa yoyote wajiona ni mdogo, kwa sababu hujui cheo chako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yastatil ala khalqi, hana kujigamba, hana kujibagua, hana kujiona kwa viumbe wangu, ujioni mi bora, mi ni nini, mimi, a. Waqata'a naharahu fi dhikri, mchana wake mzima akawa kazi yake ni kumkumbuka Mungu, yani mambo yake yote yamkumbuka Mungu ndani yake. Sasa kuna mambo yaitwa mubtilatu sala, mambo yenye kuvunja swala, nao ni mambo manne tu, si mingi. Mambo manne tu ndo yaiharibu ile swala. Yani swala yako huwa umevunjika ukifanya moja katika haya mambo manne. Jambo la kwanza ni alkalamu, kuzungumza ndani ya swala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, inna hadhihi salah la tasluhu fiha min kalamin adamiyin, hii swala haisilihi ndani yake maneno ya kibinadamu. Innama hiya tasbihu watahmidu watakbir, hii ni swala ndani yake ni tasbihi, ni takbiri, ni tahmidi, basi hakuna maneno ya kibinadamu. Ukiwa ndani ya swala usizungumze. Lakini ni wakati gani maneno huvunja swala? Kuna tafsili. Maneno huharibu swala idha kana kathiran, yakiwa ni mingi. Maneno mingi ni yapi? Asema ni arba'u kalimatin fa akthara, vilima vinne, sio harufu nne, vilima vinne. Vilima ni kama kusema mimi ni kilima kimoja, wewe ni kilima cha pili, sisi ni cha tatu, nyinyi ni hizo. Sasa kukipata vilima vinne swala hubatilika, lakini ukisema neno moja tu we, haibatiliki swala. Au naam, haibatiliki swala, ila ukiwa umekusudia kuibatilisha. Unajua hizi ibada ziko aina mbili. Kuna ibada haivunjiki mpaka uivunje, na maanisha haivunjiki kwa nia, sema astaki tena. Mathalan mtu amefunga akasema basi sikufunga tena, mpaka ule. Maanake zingine umefunga kichwa cha kuuma, mfungue msifungue, mfungue msifungue, ukawa endelea hali hiyo mpaka magharibi. Kwa ile swaumu kuwa ni strong, haiharibiki. Swala ukatia nia tu ndani ya swala, sitaswali baadaye, nia tu, swali baadaye bwana, kwisha, haina haja tena uivunje, automatic ishavunjika. Au wewe wamsubiri mtu ukaingia ndani ya swala, lakini nia yako akigonga utavunja swala, usingoje kugonga, ushavunjika.
Hakuna ibada dhaifu kama swala. Hakuna ibada dhaifu kama swala. Kwa nini ikawa ibada swala ni ibada dhaifu? Yani ni ibada dhaifu kwa kuvunjika, sio ibada dhaifu kwa kukosa thamani. Kwa kuwa swala ni direct meeting baina yako wewe na Allah. Sasa hutakiwi moyo wako ushughulike na kitu kingine chochote. Hata ukasema niendelee siendelee, wewe kwa moyoni waswali niendelee siendelee, usiendelee, moyo kwa moyo yenyewe haiendelei tena ile swala, kazi ya bure. Au leo imamu naye waswalisha kwa urefu, mimi na haraka maana sijui nimalize mwenyewe swala au simalize, kwisha. Swala ni dhaifu sana katika masala ya nia, huathiri sana katika swala, kinyume masala mingine. Mathalan umempa mtu zaka kisha kusema afadhali kama nilimpa yule sikumpa huyu. Huyu ushampa. Ila kubatilisha thawabu zaka waweza. Mathalan Mwenyezi Mungu atuambiaje? La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Manni wal adha. Wewe bwana wewe, mimi juzi nimekuokoa mimi, wewe ulikuwa hujui hata pakula wewe. Kama si mimi kukupa chochote kile ulikuwa hujui ufanye nini. Ona manni hiyo. Shabatilisha, thawabu zote zimeenda. Lakini ile zaka umetoa, thawabu tu zimebatilika. Swala ni kinyume, swala yenyewe haikukubaliki, lazima uswali tena. Sasa maneno manne tumetoa mfano wa maneno ha? Yani vilima vinne. Mimi ni kilima, wewe ni kilima, sisi ni kilima, wao ni kilima. Sisi, mimi, wao, na wewe unani huko? Wewe waswali wafanya mtezo. Lakini ukasema hey, au mathalan mtu amekuita naam, kisha ukakumbuka, usiseme tu. Maanake siku moja kulikuwa kuna watu watatu swali, imamu na maamuma wawili. Mmoja akamwambia mwenzake, huyu bwana urefusha swala kama nini. Ule mwingine akamjibu akamwambia, wewe hujui haifai kunena katika swala? Imamu akamwambia, nyote mmeshaharibu swala yenu. Kumbe na wao na yeye pia ameingia chamani. Wewe ukienda na swala usimjibu. Na hini wamechukua vilima vinne, wanavioni hawajichukulii tu. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuwa aswali swala ya raka ngapi? 4. Akapiga salamu kwenye raka ya ngapi? Ya pili. Sikiza kwa makini hapa. Mtume waswali swala ya raka ngapi mzee? Raka ngapi? 4. Lakini yeye akapiga salamu kwenye raka ya ngapi? Ya pili. Alipopiga salamu, kuna bwana mmoja akiitwa Dhuliyadaini. Huyu Dhuliyadaini alikuwa karibu na Mtume swalla sallam, akamuuliza Mtume, akusirati salatu am nasita? Leo swala imefupizwa imekuwa shortcut ni raka mbili, au umesahau? Mtume ameshapiga salamu. Mtume swalla sallam akamjibu yule Dhuliyadaini, kullu dhalika lam yakun. Ona watu wanafanya debate hao. Mtume amwambia haikupunguzwa wala sikusahau. Dhuliyadaini akusema huyu ni mtume. Kwamba basi ameshasema. Maana unaona sasa zingine mtu kwamba wewe mimi nimeshasema wewe maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akawa mbona Dhuliyadaini amekakana, lazima kuna moja ale. Mtume akawauliza maswahaba, ahaqu ma qala Dhuliyadaini? Haya azungumza Dhuliyadaini ni kweli kwamba mimi nimepiga salamu kwenye raka ya pili? Maswahaba akamwambia naam. Mtume akainuka akaendelea na raka mbili. Sasa kama yale mazungumzo yaliharibu ile swala, Mtume angeanzia kuanzia mwanzo. Sasa wanavyoni wakakusanya hivi vilima vilivyokuwa vikifanywa dibeti, hiwari, mjadala, mdahalo baina Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na nani? Na Dhuliyadaini. Lakini haimaanishi wewe umwambie imamu umesahau. Maanake saa ingine mtu zungumza Kiswahili, umesahau sujudu, rukuu.
Usimwambie mtu namna hiyo, lakini lau ukimwambia haibatuliki swala. Tumesema haibatuliki kwa kilima kimoja wala vilima viwili wala vilima mpaka iwe zaidi ya vinne. Na hivi vilima vinne ukisema kwa kuwa wakumbuka uko ndani ya swala au umesahau uko ndani ya swala, swala tayari itafanya nini? Itabatilika, itavunjika. Ama vikiwa ni chini ya vinne, ukikusudia kuzungumza, wajua saa nyingine unaweza kuzungumza imekutoka, ni hiyo. Umemwona imamu badala ya kurukuu ameenda moja kwa moja sijida, weka kutoka rukuu, lakini hukukusudia, imekufanya nini? Imekutoka. Yaani maana kukutoka ni vipi? Hakuna katika fikra yako kwamba mimi sifai kufanya nini? Kuzungumza, haina neno. Lakini wewe wajua mimi sifai kuzungumza, ukasema nitazungumza. Hata yarhamukallah, hata kilima kimoja itabatilisha swala. Mfano ni hii, mtu amechemua kwenye swala, yeye alochemua afaa kusema nini? Alhamdulillah. Lakini wewe hufai kumwambia yarhamukallah, haifai kuhutubiana katika swala ila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini lao kamwambia yarhamhullah, haina neno. Tofauti yarhamuka ni wewe, yarhamhu Mungu amrehemu. Nani huyo alochemua? Mimi sikumkusudia mtu. Tatizo lilioko katika swala haifai kumhutubia mtu. Haya, saa ingine mtu husoma aya, lakini ile aya hakuisoma kwamba ni aya, amesoma lengo ni kumfahamisha mtu. Mathalan, mtu amekwambia bosi, mimi nenda, wewe ukamwambia fasbir sabran jamila, maana yake nifanya nini? Subiria. Au nende, wewe ukamwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila, maana yake nenda. Umejibu kujibu? Mtu amegonga mlango, wewe ukasema udkhulu misra insha Allahu aminin, maana yake nini? Hamjui. Udkhulu maana yake hujui nini? Ingia. Umemfahamisha kumfahamisha? Itabatilisha swala. Saa ingine hukutamka vilima, harufu, lakini ile harufu moja yafahamika maana yake. Ile harufu moja ina maana kamili. Hii ni harufu moja lakini ina maana yake nini? He. Waarabu hutoa mifano wao kwa qi. Mwarabu akisema qi minal wiqaya, yani nijikinge. Umenifahamu? Au la la, maana yake boss utakwenda la, nikusubiri la, maana yake hii ni la la, mimi sito kwenda. Sasa wewe usiseme mimi nimetaja. Ukitaja kwa kukusudiwa hata harufu moja ya kufahamika maana. Narudia tena hapa, maana kukusudia nini? Kwamba mimi najua niko ndani ya swala, na ukiwa ndani ya swala hufai kufanya nini? Kuzungumza. Lakini wewe uko ndani ya swala imekutoka bila ya kusudia, yani wewe haikukupitikia kama uko ndani ya swala, ila tu wajua saa ingine sisi swala haivundiki kwa kile tulokifanya. Swala huvundika kwa kujua mimi nimevunja swala, nikavunja swala. Mathalan tumekwambia ukisema bila makusudiwa, mathalan mtu wamwona mtu hey, imekutoka, kisha wewe ukaona hii kusema he swala yangu imefanya nini? Umevunjika. Wewe ukavunja swala, swala yako haikuvunjika kwa lile ya kuwa wewe umeona swala yako imevunjika ukaivunja, ndo swala imefanya nini? Imevunjika. Sijui tumefahamu hapa. Darasa liko very complicated ili. Ni muhimu sana haya mambo ya kuvunja swala. Lakini lau mtu akazungumza kwa kusahau, maana kusahau nini? Kusahau kwamba yeye yuko ndani ya Swala. Manake kuna mtu saa nyingine wewe umemwona mtu amekaa, wewe hujui waswali au swali. Kuna watu wengine wanadhihaka dhihaka kwenda kumgusa. Hey! Kuna watu ukiwagusa bana huruka kama mtumbuu na sauti. Kule kwetu zamani mtu ukimgusa namna ile kama ana kisu aweza kukurarua. Hey! Sasa yeye ile hey, akaona kwamba hapa swala ishakwenda na maji, akaona sasa wewe kule kuona imevunjika ndio umeivunja swala, lakini ile swala ilikuwa haikuvunjika kwa sababu kile kile kutoka hakikutoka kwa makusudiwa, kimekutoka kwa kughilibiwa. Haya, saa nyingine mtu ya akhi, jamanini, sisi binadamu, umeingia msikitini umechoka, wewe waswali, kuna watu wakilala lazima wanene, yani lazima wazungumze, kwambia yeye ndani ya swala na usingizi umemtukua na miskini. Kuna watu wakilala hutoa message kabisa, namwambia si kuna watu wana tabia hiyo, wakilala kidogo tu lazima atokotoka na maneno. Usije ukaita tu mke wangu wewe. Sasa je, swala imevunjika? Mhombe, bosi wewe uzungumza ndani ya swala. Muache, si uzungumza ndani ya swala, uko wapi? Lakini usingizini. Wewe muamshe tuendelee, haina neno. Au jahil, mtu hajui masala ya swala. Lakini sikiliza kwa makini, si kila kitu ukisema nilikuwa sijui yakubalika katika sharia. Tusikilize kwa makini hapa. Si kila anayesema mimi nilikuwa sijui yakubalika katika sharia. Ni yupi anayesema nilikuwa sijui ataruhusiwa katika sharia? Sikiza kwa makini hapa. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye kwamba kariba ahdin fil Islam, amesilimu karibuni. Yaani mtu amesilimu jana, leo, juzi, wewe atakajua mambo yote katika dini? Bila shaka huyu atakuwa kuna mambo mingi hayajui. Mtu ameingia choni, ameikojolea, akimaliza amerudisha kitu, amevuta zipu, hoyo amekuja kuswali. Hayajui kwamba kuna kutamba. Lakini wewe umezaliwa katika Uislamu mpaka ndevu nyeupe zimekutoka huko ndani ya pili, nashaa bibadiatin baidatin anil ulama. Huyu mtu amekulia mashamba huko, hakuna redio, hakuna mwanachuoni yoyote. Mtu amekulia wapi? Wewe uko ndani ya mji hapa, na mashallah mashehe tele kwenye TikTok wako wamejaa misikitini na mabarazani. Na Mwenyezi Mungu ametuambiaje katika Qur'ani? Fasalu ahla dhikri in kuntum, hujui uliza wewe. Mimi naona haya imekula kwako. Hakuna nafasi ya kusema mimi sijui maadamu wewe waishi katikati ya wajuao, lazima ulize. Kwa hiyo hawa watu wawili ndio hupewa nafasi katika dini ya kusema mimi sijui. Mgeni katika Uislamu ndo amesilimu, mtu amekulia mashamba, hakuna wanavyuoni, hakuna mashehe, hakuna madrasa, hakuna redio ya kufundisha, huyu atasamehewa. Sababu ya tatu ambayo kwamba husamehewa mtu, sabqul lisan. Kuna kitu chaitwa sabqul lisan. Wewe hukupanga kusema, limekutoka. Sisi usemaje? Limemshopoka neno, limekutoka tu neno, washata, kisha yeye mwenye niko ndani ya swala. Au sisi twaswali hapa, joto hili, mara usikia feni bwa, mbona umezima? Kisha ukakumbuka kwamba wewe uko ndani ya nini? Swala. Je, swala yako imebatilika? La, kwa sababu limekutoka bila ya kufanya nini? Bila ya kudhamiria, bila ya kukusudia. Hii yaitwa sabqul lisan. Lakini imesamehewa ndani ya swala. Haisamehewi unapomtukana mwenzako. Pole bwana, limenitoka tu. Wewe mbona halikukutoka neno zuri, limekutoka matukano? Jamanini, kuna mambo husamehewa ndani ya swala, hayasamehewi nje. Kwa mfano, sisi twajua katika udhuru Nimalizie hapa. Udhuru wa swala moja ni kusahau. Mmesahau, mmepitikiwa, kisha nikakumbuka mimi niliswali ya dhuhuri, sikuswali, mimi sikuswali. Huna madhambi. Muhimu ufanye nini? Uswali. Umesamehewa kwa sababu ulikuwa umefanya nini? Umesahau. Lakini umesamehewa kwenye swala, ukiagana na mimi usiniambie nilikuwa mmesahau, sikusamehe. Usiniambie hata swala usamehewa, kwa sababu sahau alioweka nani ndo akakusamehe, si mimi. Ukiniahidi mimi usisahau. Mungu ameweka sahau akakusamehe kwa jambo lake, lakini jambo la mwenzako sahau si sababu ya kusameheka. Mtu ataka kusamehe lakini huwezi kumlazimisha kwambia hata swala mimi nimesamehewa. Kwa sababu swala ya nani? Allah, na yeye ndo aliomba sahau. Lakini mimi ukiniahidi usisahau. Sasa kuna mambo usisikie hapo ukasema kwenye swala imesameheka, likikutoka bila makusudiwa, neno limekutoka na ukamwambia mwenzako neno baya, kisha ukamwambia pole bwana, lintoka tu, linshopoka tu, tukakwambia umemtukana mwenzako, umepata madhambi. Hakuna sababu lisani katika kutukana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari.